Jinsi ya kushinda mechi zetu nyumbani na ugenini. Tunachowaomba nyinyi wote siku ya Jumapili, kwa sababu kwenye historia mkule, wewe ndugu yangu Mwakwisu hapa na
Hans Rafael.
Rafael na yule George Job, mfanyakazi pekee ambaye bosi wa Wasafi hamkubali. George Job.
Nyinyi mnajuana nyie, sisi hatutaki kuingilia ugomvi wenu.
Jumapili
Mimi nahitaji kulipwa tu, sio kukubalika na bosi.
ni siku ya nyie pia waandishi kuja kuweka historia. Hamjawahi toka mmeanza hii kazi. Kusema toka mmeanza, maana kuna Job mwaka mmoja. Toka mmezaliwa hamjawahi kushuhudia timu ya Tanzania ikienda nusu fainali ya michuano ya Afrika. Kwa hiyo Jumapili na nyie mwambieni Diamond, tunazima redio, tunaripoti moja kwa moja kwa Mkapa. Yaani dakika 90 zikiisha, dakika 90 zikiisha ta wote mnasimama pale.
Si hata wewe tangu umezaliwa ndo mara ya kwanza umeenda makundi Yanga.
Sports Court ya Wasafi FM tumeshuhudia nusu fainali ya kwanza ya Tanzania. Mnakuwa mnabashasha pale. Kwa hiyo sisi tumewaletea na nyie
Ali una maneno mengi sana, lakini huu ni mpira na
Mimi Mkule, kinachonifurahisha ni kwamba unajua Ali kabla ya kuwa afisa habari alikuwa mchambuzi. Si ni sawa?
Ndio.
Umefanya kazi ya uchambuzi kwa muda gani?
miaka 9.
Katika miaka yako 9 katika subiri basi kwanza.
Yaani wakati mimi nachambua, subiri nikuelekee sawa rekodi. Wakati mimi naanza uchambuzi, wewe ulikuwa unashughulika na kutoa magari bandarini.
Ni mimi nimekuuliza tu muda uliochambua.
Yaani mimi naanza chambua mpira.
Ni sahihi.
Wewe ulikuwa unafanya clearing and forwarding bandarini. Wewe unanisikiliza?
Sikuwa nafanya clearing and forwarding, nilikuwa nafanya insurance.
Unanisikiliza kwenye redio.
Ni sahihi. Nataka nikueleze kitu kimoja. Katika miaka yako 9 uliyofanya ya uchambuzi, haujawahi kuichambua Yanga kwenye hatua ya makundi.
Sahihi kabisa, makundi ya CAF Champions League. Confederation Yanga imecheza 2018. Huyu hana rekodi huyu.
Umenielewa vizuri swali langu?
Nimewahi kuichambua.
Sawa.
Ali merejea.
Naona hana swali. Ngoja nikwambie kitu.
Yes.
Kwa nini huyu bosi hampendi? Huyu bwana amefanya harusi yake na mchambuzi bora nchi hii George Ambangile akafanya harusi yake. Harusi ya huyu bwana Diamond Platnumz alishiriki kwa simu. Alipiga simu ukumbini. George Job tayari alikuwa amelala. Nakutakia la heri ndugu yangu bwana. Unaelewa, Mungu akulinde. Lakini juzi pale Mlimani Diamond Platnumz kaingia pale. Kaingia na Rolls Royce, kaingia nayo pale. Gari la kifahari, na ameenda kutoa pale ahadi. Kiwanja sijui nini. Huyu alipata nini zaidi ya inshallah ukawe na ndoa
Mimi
Wala
nimtetee bosi wangu.
njema.
uhitaji kunitetea.
Wakati huyu anafanya
Huyu kapata dua tu kwa Diamond.
Uhitaji kunitetea.
harusi, bosi alikuwa nje ya nchi
Nje ya nchi wapi
Uhitaji
kikazi.
wakati nje ya mkoa?
kunitetea Mkule.
Alikuwa nje ya nchi kikazi.
Wewe shehe alikuwa nje ya mkoa.
Uhitaji kunisemea Mkule.
Bwana mimi nakuwepo. Alikuwa nje ya mkoa, sio nje ya nchi. Alikuwa sio Mwanza, Mwanza si ndege tu sali moja kwa Dar es Salaam. Huyu kaambulia inshallah ukawe na ndoa njema peke yake kwa Diamond.
Nakubali.
Mwenzie kapata kiwanja, kapata sijui nini, shaka kitu gani gari kapata. Kama dishi, mshahara umepanda.
Nakubali.
Turudi.
Yaani kuoa tu kapandishwa mshahara. Wewe umeoa lakini maisha bado ya mangamungamu hivi.
Nakubali. Ile ambayo gari ameitangaza kwako lini?
Baadaye ndo hapa bato yenu nyie, ugomvi wenu mimi mnajuana wenyewe.
Tuendelee bwana.
Naam.